Yo, ebana, shout out kwa Harmonize leo ametengeneza historia kwenye mtandao wa Spotify baada ya kupata wasikilizaji 872,656 na kushika namba 1 kwenye mtandao huo kwa wasanii wanaowakilisha kodi ya 255 kwa siku ya leo. You feel me? But miongoni mwa story kubwa ambayo ndio imekuwa talk of the town right now ni kuhusiana na video ya wimbo wake wa Mdomo ambao amefanya na Ibra kutoka Konde Gang, ngoma ambayo ipo kwenye albamu yake ya High School iliyotoka mwaka jana. Video ya ngoma hiyo ndani ya sekunde 34 tu ilikuwa tayari imeshapiga views 1,300,000, na hadi kufika leo video hiyo imeshapata views zaidi ya 1,600,000. So watu wengi wanahoji inawezekana vipi video kuweza kupata views 1,300,000 ndani ya sekunde 34 tu. Noma kabisa. Niko na mtaalamu wa masuala ya YouTube anaitwa Jordan, anapiga story na sisi leo kwenye 255.
Kitu kilichotokea kwenye video ya Harmonize, kitaalamu au kwa kufuata algorithm za YouTube ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa kufuata ni ule mtiririko, ni kama tunasema ni subscribers walienda kuangalia, hakiwezekani. Yani sijawahi kukutana na hicho kitu even kwa nchi za nje pia, labda kwa wasanii wakubwa wa nje sijawahi kukutana nacho. Lakini ninachofahamu for my experience, kumekuwa na hizi site ambazo sasa hivi zimeingia kwenye top 5 ya traffic kubwa sana, ambao ndo sasa hivi wameingia kwenye issue ya kuuza likes, subscribers and views. Hizi site kama ziko kama tano sasa hivi zinafanya hiyo biashara kwa sababu zina traffic kubwa, na mchakato wao wanavyofanya ni kwamba pale unapoingiza malipo tu ndo pale instant wanapoanza kufanyeje kukupatia zile data, yani kukupatia kama ni views, kukupatia kama ni likes, kukupatia kama ni followers. Hizo site utendaji wake kazi zinafanana kidogo sana na algorithm ya YouTube, kwa sababu YouTube inaanza kuhesabu hawa views ni wako sahihi ndani ya sekunde 3. Kwa zile site nadhani zinaweza zikawa zina delaying ndogo maybe ya sekunde 6 hadi 10 kufikisha views YouTube. Which kinachotokea sasa, mtu anapoachia video anakuwa kasha weka linki kule na imeshaanza kufanya, imeshafanyiwa malipo, so iko kwenye mchakato. Ina maana pale wanaanza kuichakata ile link mapema sana, kwa sababu hata wao kwenye hizo site zimeandikwa kabisa instant, pale unapolipa tu na yenyewe mchakato ndo unaanza. Lakini pia for the experience, kwa gharama ambazo wameziweka wao ni much expensive, kwa sababu ukiangalia tu kwa kitu walichokiweka pale, nadhani inaweza ikawa views 1,000,000 kwa dola 8,000 kama sikosei hadi 9,000 kwa hicho, kwa experience na kutokana na tafiti niliyoiona na wengi wanazizungumzia hizo site sasa hivi YouTube, nitajaribu kukuangalizia yale majina ili niweze kukulistia. Lakini katika algorithm au mchakato mzima wa YouTube, kilichofanyika kwenye video ya Harmonize sidhani kama kina ukweli kwamba ni wale subscribers wake wametazama au from another countries wengine new subscribers wametazama. Sina huo uhakika, lakini naamini sasa hivi kuna hizo site ambazo zimeingia, na mpaka sasa hivi ziko wanazi mention kabisa, nafikiri Google ziko kwenye top 5, zinakusanya data za watu wengi sana. Kwa hiyo kama ametumia njia hiyo, sisemi 100% katumia njia hiyo, nimejaribu kuongea kutokana na experience. Kama katumia njia hiyo, kuna uwezekano hilo jambo likawezekana kwa asilimia kubwa. Ki-algorithm za YouTube au kimchakato wa YouTube, hilo swala ni gumu sana, ila kama katumia njia hizo nilizozisema ya hizo site, hilo swala linaweza likawa lina uwezekano.
Sema kuna headline moja niliona inakwambia Harmonize amzidi BTS. Hiyo ndio kundi la BTS lile la Korea, unajua linapigaga views sana.
Yeah.
Sekunde tu watu wako hivi. Umeona, unaambiwa Harmonize aweka rekodi awazidi BTS. Haya, asante.
Kwa hiyo tuache kusema aweka rekodi.
Awazidi. Itoshe kusema hivyo kaka. Awazidi BTS.
Yeah.
Haya.